Ulinzi Starlets labored before trouncing Kayole Starlets 3-1 in an entertaining FKF Women Premier League Round 2 encounter played at Utalii Grounds in Nairobi.
Patricia Amaase easily steered a goal past Kayole Starlet's defense to hand Ulinzi Stars the lead in the 16th minute. Despite a dangerous tackle by Ulinzi Starlets goalkeeper in the penalty area that saw her sent off, Kayole Starlets missed a chance from the spot, closing the first half scores at 1-0. Upon resumption, Kayole Starlet's forward Faith Otieno replied with an equalizer in the 46th minute. This was however short-lived as Ulinzi Starlets captain Neddy Okoth handed them the lead. Neddy Okoth completed her brace in the 49th minute to ensure Ulinzi Stars walked away with maximum points.
Tumekuwa na problem na scoring na natingia ndo tunaenda kuwakia. Tumepata a lot of chances na strikers wangu wajachangamka venye inafaa. Then defense line yangu ukiangalia venye imekuwa, tumekuwa na problem kubwa pia pande ya defense. Unaangalia tumefungwa na mtu mmoja ana break defense, so hiyo ndo tunaenda kuwakia.
Nimefurahia sana, bear in mind that tulipata red card dakika 15, so kucheza tukiwa less hizo 75 minutes, then kumanage kuget a win ya 3-1, hiyo ni kitu nafurahia sana.
Karanja David for Channel 1 Sports.